رمضان كريم كريم كريم.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu popote mlipo duniani kote, ndugu zangu Waislamu, kama gisi nilivyoahidi, ni kijana wenu Said almaarufu kama Matematiki. Niliwaahidi kuwaletea dawa na baadhi ya mashekhe ama maustad tofauti hapa nchini kwetu Burundi, Bujumbura, na leo niko na Sheikh ama Ustadh Shimirimana Issa, na bila kumchelewesha ama bila kuwachelewesha kupata faida ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, nimwachie uwanja insha Allah na yeye atupe faida. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Akhi almushahid na ukhti almushahida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu popote pale ulipo duniani, katika kipindi hichi chako unachokipenda, nitakumbusha mambo mawili muhimu sana yanayojiri katika zama zetu hizi, hasa kwetu sisi Waislamu wa zama hizi. Ikhwani, nizungumze na wanamume na akina baba wote kwa ujumla. Wanamume tumesahau sehemu ambapo Mwenyezi Mungu ametuweka. Tumesahau marhala ambayo tuliwekwa na Allah Tabaraka wa Taala. Asilimia 99.9 ya wanamume wa sasa tumekuwa madhaifu kabisa katika majumba yetu. Allah ametueleza akasema, rijalu qawwamuna 'ala nisa, wanamume ndio wasimamizi wa wanawake. Lakini aya hiyo tumeibadili sisi, leo imekuwa nisau qawwamatu 'ala rijali, wanawake ndio wamekuwa wasimamizi wa ndani ya majumba yetu. Wanawake ndio wamekuwa ni watu wa kutoa amri, wanawake ndio wamekuwa ni watu ambao wanaendesha mambo wanavyotaka wao. Sisi wanamume tumekaa kama kondoo, hatusemi hata kama pale majumba yetu yatakuwa yanakwenda katika moto wa Jahannam. Kwa nini ninasema haya? Niyazungumze mambo mawili ikhwani. Kuna jambo ambalo linaitwa kitchen da'wa. Jambo hili nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini, niadhime masikio ya moyo na masikio ya mwili. Jambo hili lilianza taratibu taratibu, limekuwa, lakini kwa sasa hivi limefika sehemu ambapo hairidhishi kabisa kabisa. Laitani kama hulijui, waambie watu wakutumie clip mbalimbali uone yanayojiri kule. Hapo ndipo utakapokuja kuelewa kuwa ni ubaradhuli na ufizuli unaofanyika kule. Ikhwani, sote kama wanamume tutakuwa masulia mbele yake Allah tabaraka wa taala. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alipozungumza akasema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, sote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kwa kile alichokichunga. Baba ataulizwa kwa ajili ya familia aliyochunga. Mtume aliweka neno pale akasema, rajulu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, mwanamume ni mchunga na ataulizwa kwa vile alivyochunga nyumba yake. Kadhalika na mama ni mchunga na ataulizwa kwa alivyochunga nyumba yake. Sisi kama wanamume tutaulizwa nyumba zetu tumezipeleka vipi? Sisi kama wanamume tuko wapi kuyaziwia ufuska na ufidhuli, ubaradhuli na maasi yanayotendeka katika kitu hicho? Yanapofanyika sherehe hizo, inakusanyika mikutano miwili mitatu, na katika mikutano hiyo wanaosimama kama viongozi ni wanamume wanaosimama kama viongozi wa mikutano hiyo. Lakini inakuwaje wanamume zaidi ya 10 wanashindwa kuondoa munkari moja kama hiyo? Ikhwani, ni masikitiko katika zama zetu hizi. Na akina mama munaonisikiliza, mwokopeni Allah tabaraka wa taala, njia mnayochukua sio, na mkumbuke kama mtasimamishwa katika mahakama ya Allah tabaraka wa taala. Jambo lile la akina mama lilikuwa ni jambo ambalo halipingiki na sheria na wala sheria haijalikataza, lau kama ndani yake wasingeleta machafu kama wanavyoyafanya. Ndani ya hicho kitchen da'wa sasa hivi imekuwa na miziki kemkem. Na nyote ni mashahidi ya kuwa Uislamu wetu, Mungu wetu ametukataza kabisa kabisa masail ya nyimbo na miziki. Lakini watu wanakatika viuno, tena watu wazima, mashangazi, mabibi, mamdogo, wote wanakatika viuno katika maukumbi yale.
Tizameni mnapokwenda ikhwani, mabinti hawavai kwa kujiheshimu, hawavai nguo alizotutaka Mola wetu. Allah ndani ya Qur'ani anasema waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihin wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Katuonyesha wanawake waangushe shungi zao mpaka chini ya vifua, lakini watizame hao akina mama wanaosherehekea au wanashughulikia hicho kicheni da'wa. Wako wale wanawake mabinti wanne au wasita wanaomzunguka mama harusi. Tizama mavazi yao na utizame aya ya Mungu ilivyosema, kalmashriqi wal maghrib, kama mashariki na magharibi. Wamekaa shingo zote zimekaa wazi kama zarafa, sikio zote zimekaa wazi, nguo zimebana, na unafahamu maumbile ya mtoto wa kike, nguo zimebana kifua cha mtoto wa kike mpaka ile ramani ya mwili wake yote inajichora na inajionyesha. Na huku kamera zinatembea, ile picha inasambaa ulimwengu mzima, wote wanaona hayo. Wamejipaka podari, mtu amekaa kwenye kioo masaa mawili anapodolewa mpaka anakuwa kama sanamu la kizungu, kisha ile kamera inapita inatembea. Hii ni munkar ikhwani, haya tumeyapata wapi? Na nyinyi akina baba, nyinyi ndio mtakuwa masuulia kwa yote haya. Twende na sheria inavyosema, tutizame kile ambacho Mungu wetu alichokitaka, hicho ndicho ambacho tukishike kwa mikono miwili, na kile ambacho sheria yetu imekikataa, hicho tukiweke nyuma ya mgongo. Hakika hicho hakina nafasi kweli kweli. Ndugu yangu unaonisikiliza, kwa asilimia 99.9, hata pointi moja iliyobaki ukipenda malizia mwenyewe. Mama harusi zetu hawasali siku za ndoa zao, hata ikiwa ni yule ni mutaabad ameshikamana na ibada, masha Allah, khamsa salawat fi kulli yawm, lakini ikifika siku ambayo yeye ndo anaitwa sadatul arus au sadatul urs, yeye siku hiyo hasali kabisa. Adhuhuri kapaka makeup 80,000, makeup 80,000 katika uso wake mpaka 100,000. Sasa huyo unategemea atachukua udhu vipi? Huyo ni binti yako we baba, huyo tunayezungumza ni binti yako wewe kama walii, lakini yote haya munayaona na munayafumbia macho. Na ndio maana nikasema wanamume tumekuwa madhaifu, akina mama wamekuwa wao ndo wenye neno, wamekuwa ndo wenye juu. Huyu amepita dhuhuri ya sali, asri ya sali, maghribi hasali, bado yuko huko katika nishike nishike, inafika mpaka isha amekuchukuliwa na mume wake. Hapo ndipo anafanya ujanja kwamba anasali raka mbili za sunna. Hivi unafadhilisha raka mbili za sunna kuliko faradhi ulizozivunja? Ikhwani, kina baba, litizameni hilo kwa makini. Kila mmoja awe mchunga kwa ajili ya nyumba yake. Baba, itizame nyumba yako inavyokwenda, watizame mabinti, watizame wake zako, la sivyo ukiwaendesha kombo, wewe ndiyo utakuwa mwenye kuuliza, sawa na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Ujumbe yangu kwa muda mchache huyu, tutizame sheria hizi, sherehe hizi za Waislamu zinavyokwenda. Sisi kama wanamume tusimame na position yetu kama wanamume. Ikiwa ni haramu tuiziwe kama ni haramu, simama kama wali. Ikiwa kama wewe utakataa ndoa haifungwi, kwa sababu ni moja katika nguzo za ndoa. Kama hili halitakuwa kidini, mimi sintofanya hivi, na utasikika kama baba. Lakini tukibaki kuwa madhaif na tunaendeshwa na wake zetu, hapo tutakuwa madayuth, na Mtume alisema dayuth hakika haingii peponi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie kuiona haki na kuifuata, na atujalie kuiona batili na kuiepuka nayo. Ujumbe wangu kwa siku ya leo ni huyo, na nikisema maa salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Muislam popote ulipo dunia nzima, wallahi nafikiri umenufaika vizuri sana, umepata faida kubwa sana. Ndoa ni kitu kidogo ambacho ukikitaka kukifanya kiwe cha dunia kitaharibu mambo yote. Insha Allah nafikiri Sheikh katupa faida, so tuache mambo ya kwenda na kidunia, tutaangamia kama Waislamu insha Allah. Zidi kufuatilia vipindi vyetu, zidi kufuatilia mawaidha yetu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان كريم كريم كريم.